And in other news, Ruiru Member of Parliament Simon King'ara says he is concerned over what he says is the abandonment of more than 10,000 faulty transformers at a site for over 10 years. Kingar'a says he is willing to work with KPLC and relevant ministries to streamline procurement processes, replace outdated infrastructure and prevent a similar equipment dumping. He was speaking during a tour of the site by the National Assembly Committee on Energy, where it emerged that the electricity company is considering selling the unused equipment to scrap metal dealers.
Kuna watu wengi wanalia hakuna transformer, transformer imeharibika, transformer imekawia, transformer imeenda kutengenezwa haikuji, na tukaona kama kamati kutuje tujue ni nini hasa inaendelea kuhusu transformer. Lazima tutafute njia mwafaka ya kuona umeme umekuwa kwa watu au kwa wananchi kwa mfululizo. Hizi zote zimechapakaa hapa ni zile transformer zimeharibika. Tunataka kujua kama zimekuwa zikidumu kulingana na muda wake, kwa mpango wa muda wake, kwa sababu inaweza kuwa transformer imenunuliwa leo, kesho ikaharibika.